Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo tunaendelea katika darsa letu katika fani ya sarfa, kitabu Matnul Binai wal Asas, lakini kadhalika katika grupu letu hili la Matnul Binai wal Asas. Na yoyote yule ambaye anataka kujiunga katika grupu letu, milango iko wazi, tutumie namba zako inshallah, nawe tutakuunga katika grupu letu la Matnul Binai wal Asasi. Lakini humo tunahitaji ni wale wanafunzi kweli, sio wingi. Tukikuona ndani ya wiki moja hueleweki eleweki, yani zinatolewa testi wewe haumo kabisa, tunachokifanya ni kukuremove, kwa sababu wewe utakuwa si katika wanaotaka kujifunza. Naam, darsa letu lililopita tumetazama albabu thani, mlango wa pili ambao faala yafilu mauzunuhu na daraba yadribu. Tukasema wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi maftuhan fil madi wa maksuran fil mudari'i wa binauhu litadiyati ghaliban wa qad yakunu laziman. Naam, kwa hiyo tumepita katika darsa letu hilo, na leo tunakwenda katika atasrif. Tunasema atasrif min babi athani, kwa maana tasrif katika mlango wa pili. Wale wazee watakuja kusema ya kwamba haujui kusoma, ilitakiwa useme atasrifu min babi athani, ndio utakuwa unajua kusoma. Jamaa zetu wana shida hawa. Yesu Mungu ana viumbe katika ardhi hii, viumbe wengine wallahi ni hatari, wameumbwa kwa lengo tu la kuja kuvuruga vuruga watu basi. Haya, atasrifu min babi thani, tunafanya tasrif katika mlango wa pili. Sawa. Jalasa, alikaa, mudhari yake inakuwa yajilisu, anakaa. Tunaposema jalasa, tasrifu yake ni nini? Nasema hadha fi'lu thulathiyi lmujarradi laysa mazidan fihi wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi maftuhan fi lmadi wa maksuran fi lmudari'i wa binauhu lillazimi. Na leo nimefanya hii maksudi kwa sababu tasrifi ya mlango wa kwanza tulifanya kitendo ambacho binai yake ni at-taadiya. Sasa hiki tumefanya binai ya lazim. Tunaposema jalasa, hadha fi'lu thulathiyi lmujarradi, hiki ni kitendo chenye harfi tatu za asli zilizojipwekesha. Laisa mazidan fihi, hakuna ziada ndani ya kitendo hiki. Jalasa, tunaona kuna faul kalima, ainul kalima na lamul kalima, la mazida fihi, mazida hakuna ndani yake. Sawa. Wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi, na alama yake ni kuwa hii aini ya kitendo chake, lam ambayo ndio ainul kalima, kuwa aini ya kitendo chake maftuhan fil madhi, imetiwa fatha katika kitendo cha muda uliopita, ili waseme hujui kusoma eh?
Fil madhi, sawa. Wa maksuran fil mudhari'i, na imetiwa kasra katika kitendo cha mudhari'i. Wa binauhu lillazimi, na jengeo lake ni kwa ajili ya lazim. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ukitazama vizuri hapa utapata kufahamu hivyo. Kwa maana jalasa ni kitendo ambacho kipo katika harufi tatu za asli, hakina mazida ndani yake. Lakini ukisema yajlisu, asluhu jalasa. Hadha fi'lu thulathi almujarradi, hiki ni kitendo chenye harfi tatu za asli zilizojipwekesha. Hii sasa hatusemi laisa mazidan fihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yajlisu mazida ipo katika hali za namna hiyo eh? Tunasema fazida fi awalihi alyau lilmudari'i, ikazidi mwanzoni mwake. Hapa mwanzo wa kitendo kumezidi nini? Ye inayoonyesha kitendo hiki ni cha wakati wa sasa, ya ndio iliyozidi. Kwa hiyo baada ya kuzidi ya ulil mudhari, fasara, neno likawa linasomeka hivi ya jalasu, ya jalasa, ya jalasa au ya jalasa, sawa. Thumma dhumma fi akhirihi, kisha ikatiwa dhamma mwishoni mwake, kwa maana lamul kalima ikatiwa nini? Dhamma. Kwa nini inatiwa dhamma? Kwa sababu zipi? Bidukhuli ya ilmudhari'i, kwa kule kuingia mwanzoni mwake ye ya mudhari'i. Baada ya kuingia mwanzoni ye ya mudhari'i, fasara ya jalasu, ikawa ya jalasu. Sasa imetiwa dhamma kwa sababu mwishoni mwake, kwa maana lamul kalima, kwa sababu mwanzo imeingia herufi ya mudhari, ye ya mudhari, sawa. Thumma uskinat fa'ul kalimati, kisha ikatiwa sakne, ikatiwa sikne fe ya neno, ambayo fe ya neno ni nini? Ni jimu, sawa. Ikatiwa sikne fe ya neno. Kwa nini inatiwa sikne? Libinai lwazni, kwa ajili ya jengeo la uzani wake, kwa sababu uzani wa kitendo cha mudhari baada ya harfu ya mudhari, harfu inayofuatia inakuwa maskun, inakuwa na sikne. Ndio maana tukasema libinai lwazni, kwa ajili ya jengeo la uzani wake. Fasara, neno likawa hivi yajilasu, yajilasu. Unaona jinsi tunavyolitafuta neno eh? Lakini thumma kusrat ainu lkalima, kisha ikatiwa kasra aini ya neno. Aini ya neno ni nini? Ni lamu, ndo aini ya neno. Ikatiwa nini? Kasra. Kwa nini? Litamami binai lwazni, kwa ajili ya kutimiza jengeo la uzani. Hii imetiwa sikne kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya binai lwazni, kwa ajili ya jengeo la uzani. Hii inatiwa kasra kwa sababu gani? Kwa ajili ya kutimiza jengeo la uzani. Fasara, neno likawa hivi yaji lisu, yaji lisu. Wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi maftuhan fil madi wa maksuran fil mudari'i wa binauhu lilazimi. Yajlis bina yake ni lazim. Na nimefanya hivi kwa sababu atasrif katika mlango wa kwanza tulifanya kitendo cha mutaaddi. Kwa hiyo hii tumefanya lazim ili watu wawe na fahamu kwa ufasaha. Kwa hiyo ukisema yajlisu, tunataka sarfa ya, yani tasrif ya yajlis. Utasema yajlisu asluhu jalasa, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi awwalihi alya'u lilmudari'i fasara ya jalasa thumma dhumma fi akhirihi bidukhuli ya'i lmudari'i fasara ya jalasu thumma uskinat fa'u lkalimati libinai lwazni fasara yajlasu thumma kusrat ainu lkalimati litamami binai lwazni fasara yajlisu.
Wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi maftuhan fil madi wa maksuran fil mudari'i wa binauhu litadiyati lilazimi. Sawa. Mithalu lazimi nahau jalasa Zaidun, amekaa nani? Zaidi. Wa Zaidun mulazimun, na Zaidi hapa anakuwa ni mulazim, sawa, au mulazamun, sawa, yote iko sawa. Kusema mulazim kwa ismu alfa'il na kusema mulazam kwa ismu almaf'ul, sawa. Majambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sana watu sasa muweze kuhifadhi hizi ili mambo yaweze kwenda vizuri, hasa katika group letu la Matnul Binai wal Asas. Ni vema sana watu kuweza kuhifadhi haya, kuyaweka kichwani. Alilmu bima hufidha, ilmu ni kwa kile ambacho kilichohifadhiwa. Tunakuja hapa asrif, swarfisha, sawa. Neno nadhiribu, tunapiga. Wewe ndugu yangu ambaye bila shaka upo katika grupu letu la Matnul Binai wal Asasi, sarfisha hili neno nadhiribu. Tunataka tuone aslul kalima ya hili neno ni ipi, lakini limepita hatua ngapi hili neno mpaka kufikia neno linasomeka nadhiribu. Hiyo ni testi yako ndugu yangu ulio katika grupu letu la Matnul Binai wal Asasi. Fanya hivi sasa ili tuone wapi umeelewa, wapi haujaelewa, ili pale ambapo hapajaeleweka tutoe mwongozo mzuri, ili pale ambapo hapajaeleweka tutoe mwongozo mzuri na kufahamisha kwa kina, ili watu wawe ni wenye kuelewa insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Darsa letu litakalofuata tutakwenda katika mlango wa tatu katika ile milango sita ya thulathi almujarrad. Namna tutakavyokuwa sisi tukiisoma sarfa, tukishaanza katika vitendo mazidi ya ahrufi, tutakuwa tunaisoma hii Matnul Binai wal Asas, na kuna vitu tutakuwa tunafanya sharhe, kwa maana tunachambua kwa upana zaidi ili watu waweze kuelewa kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la msingi ni kuhifadhi, ni kujitahidi sana kuweka kichwani, usiache kwenye kitabu. Kwenye kitabu iwe ni sehemu ya maraji kwenda kurejea, lakini hasa yakae kichwani, ili hata akitokea mtu amekuamsha saa 8 za usiku anakuambia yajlis, nataka sarfa au tasrifu ya neno yajlis, basi unaanza kupita tu yajlis asluhu jalasa hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi awwali alya'u lilmudari' fadhumma fi akhiri bidukhuli ya'i almudari' hakadha hakadha, mpaka unamaliza bila kuanza kutafakari. Ndio inavyotakiwa na ndivyo tulivyokuwa sisi darasani. Walimu zetu walikuwa wanatuhimiza sana kufanya hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie ilmu yenye manufaa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe ufahamu uliokuwa mzuri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe nuru katika tunachokisoma na tuelewe katika ufahamu na uelewa uliokuwa bora insha Allah. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza Pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.